Ndiposa tukawe pamoja na wao. Isaya 55 hii nimesema ni kwa ajili ya wale wanaotuona ama wale wanaotufuatilia kwa mitandao. Isaya 55, ningependa nikukaribishe kwa hayo maneno ambayo yanasema, aya kila aonaye kiu njooni majini, naye asiye na fedha njooni nunueni mle, naam njooni nunueni divai na maziwa bila fedha na bila dhamani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo walio kwa mitandao, hii ni injili ya Yesu na tulipishangi, inagharimu tu simu yako ama chochote unachotumia kutufuatilia ama kututazama. Kwa hivyo hatulipishi injili ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Basi ningekuwa wewe, maana nimejua ili neno la Mungu si ya kulipisha, ningempa tu Yesu sadaka nzuri ya makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sasa ningependa nikupeleke katika ujumbe wa siku ya leo. Ujumbe wa siku ya leo unatoka katika kitabu cha Ezekieli, kifungu ni cha 11. Ezekieli 11. Nitaanza kusoma. Ezekieli 11 inasema, tena roho ikaniinua ikanileta hata lango la upande wa mashariki wa nyumba ya Bwana lililoelekea upande wa mashariki, na tazama, mahali pa kuingililia palango walikuwako watu 25, na katikati yao nikamwona Yaazania mwana wa Azuri na Pelatia mwana wa Benaya, nao ni wakuu wa watu. Kaniambia, mwanadamu, hawa ndio watu wale watungao uovu na kutoa mashauri mabaya ndani ya mji huu, wasemao wakati wa kujenga nyumba si karibu, mji huu ni sufuria na sisi ni nyama. Basi toa unabii huu, basi toa unabii juu yao. E mwanadamu, toa unabii. Mstari wa 5, Roho ya Bwana ikaniangukia, naye akaniambia, nena, Bwana asema hivi, mmesema maneno hayo, enyi nyumba ya Israeli, maana mimi nayajua yaingiayo katika mioyo yenu. Mmewaongeza watu wenu waliouawa ndani ya mji wenu, nanyi mmezijaza njia kuu zake waliouawa. Basi Bwana Mungu asema hivi, watu wenu waliouawa ambao mmewalaza katikati yake, hao ndio nyama hiyo, na mji huo ndio sufuria. Lakini ninyi mtatolewa nje kutoka katikati yake, nanyi mmeuogopa upanga, nami nitauleta upanga juu yenu, asema Bwana Mungu, nami nitawatoa nanyi nje kutoka katikati yake na kuwatia katika mikono ya wageni. Taanguka kwa upanga, nitawahukumu katika mpaka wa Israeli, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Mji huu hautakuwa sufuria lenu, wala nanyi hamtakuwa nyama ndani yake. Nitawahukumu katika mpaka wa Israeli, nanyi mtajua ya kuwa mimi ni Bwana. Kwa maana hamwendi katika amri zangu, wala hamkuzishika hukumu zangu, bali mmetenda mambo kama hukumu za mataifa wanaowazunguka. Ikawa nilipotoa unabii, Pelatia mwana wa Benaya akafa, ndipo nikaanguka kifundifundi, nikalia kwa sauti kuu, nikasema, Ee Bwana Mungu, je, utawakomesha kabisa mabaki ya Israeli? Tuamini na tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Israeli, uketie katika kiti chako cha enzi, Masaa ambayo Bwana Yesu umetufikisha ya kusikiliza neno lako Mfalme, naomba ya kwamba ukanitumie kama chombo chako cha kufanya kazi Mtakatifu. Kanisamehe na ukanisafi na damu ya Yesu iliyomwagika msalabani, ndiposa neno lako likapate kufikia wapendwa jinsi ambavyo umetumana Bwana Yesu. Ni asante Bwana Yesu, fungua mioyo yetu ndiposa tukapate kusikia kwa undani na kwa upana Mfalme, ni nini unataka Mfalme ishie juu mbinguni kwa ajili ya kukomboa nafsi zetu Mfalme ishie milele. Inuliwa ni kwa maana unatupenda. Wacha tukasikilize tu sauti yako Mtakatifu, na ni kwa Yesu Kristo tumeomba na hata kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Hakika hili ni neno ambalo linanitia nguvu, maana wakati ambapo nilikaa chini na nikajua kana kwamba nitakuwa nikinena neno la Mungu siku ya leo, nilimwambia tu Mungu anipe tu ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Basi nikiwa mahali pale nikasikia sauti inaniambia, katika huu mji wa Nairobi kuna Pelatia ambao ni wale wakuu wa mji huu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi sote tulitoka nyumbani kwa ajili ya kukuja kutafuta kazi Nairobi, na ikawa siku ambayo uliingia katika huu mji ulikuwa unatarajia kupata kazi pengine wiki hiyo ama kesho yake siku ile ulifika, ama au kuwa unatarajia ukae sana, lakini ikachukua muda. Ni kwa nini? Ni kwa maana katika malango ya Nairobi kuna Pelatia amekaa mahali. Bwana Yesu asifiwe. Huyo Pelatia, maandiko inatuambia kana kwamba hao ni wakuu wa nchi. Maandiko inaniambia kana kwamba katika huu mji kulikuwa na wazee 25, lakini kulikuwa na wazee watatu ambao walikuwa wakuu wa hao wengine. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inaniambia ya kwamba hao wazee 25 ni wale ambao wanatoa mashauri mabaya. Wakati umeingia katika malango ya Nairobi, wanasema hautapata kazi, wanasema utangojeka uende nyumbani na jeneza. Hao wazee wamekaa mahali pale kwa wale wageni watakaoingia wasifanikiwe katika huo mji. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inaniambia kana kwamba hao wazee wako mahali pale, na Biblia inaniambia kana kwamba hao wazee wamekuwa ni kama wakuu wa kusema hili lisifanyike. Hata ukisema utaenda kujenga, wao wanasema wakati wako wa kujenga hujafika. Patia Bwana Yesu sadaka ya makofi. Haleluya. Maandiko inasema wakati umesema wakati wa kujenga umefika, nao wale wazee wanakanusha maneno yako, wanasema wakati wa kujenga haujafika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hiyo ni kana kwamba wakati umefika mahali hapa umesema sasa mimi nimemaliza chuo ama nimemaliza masomo yangu, ni wakati wangu wa kutengeneza maisha yangu na kujiandaa vizuri, nipate kazi, nipate kujisaidia na nisaidie familia. Hao wazee wako kinyume na wewe, wanasema bado wakati wako wa kufanya kazi hujafika. Bwana Yesu asifiwe. Hao ni Pelatia wa mji wa Nairobi. Bwana Yesu asifiwe. Katika mji wa Nairobi kuna Pelatia katika malango. Unapoingia katika hayo malango, wanasema haya, ugonjwa ni sehemu ya maisha yako. Mbali kila wakati unakuwa ukisema hey, nimegonjeka hapa pastor niombee, nimegonjeka hili, hili likitoka unangonjeka. Na maandiko inaniambia kana kwamba wakati Yesu amekuponya hakuna kimoja anabakishanga. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mstari kwa Biblia inasema kama unaumwa na kichwa, unaumwa na tumbo, Yesu anakuponya tumbo, anaacha kichwa. Sijaipata Yesu kama huyo. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inaniambia Yesu anapokuponya anaponya kabisa. Haleluya. Kwa hivyo wakati uko katika huu mji wa Nairobi, kuna mambo ambayo yanakufuatilia, ambayo ni mambo si ya kawaida, ambayo ni mambo mzee Pelatia akiwa katika lile lango la mji wa Nairobi, anakanusha kile kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo nimekuja na ujumbe unasema kana kwamba hata wewe Mungu atakubariki, utawashinda na utaitwa mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inaniambia kana kwamba ukisoma hiyo Ezekieli inasema kana kwamba huu mji wa Nairobi umekuwa sufuria. Bwana Yesu asifiwe. Huu mji wa Nairobi umekuwa sufuria na wewe ni nyama. Basi wale wazee wako pale nje, wako na sufuria ambao ni mji wa Nairobi na wewe ndio nyama. So wanakutumia kukupika ndiposa wapakulie wale wazee wengine, wale wazee ambao wanaabudu miungu zao, wewe ni nyama wa kupakua ndiposa wapate kujienjoy. Sema kuanzia siku ya leo mimi si nyama. Bwana Yesu asifiwe. Sema kuanzia leo mimi si nyama. Haleluya. Maandiko inaponiambia kana kwamba eti hao wazee wanasema mimi ni nyama na mji wa Nairobi ni sufuria, nami nasimama kinyume na maneno yao na nakanusha nikisema ya kwamba Yesu alichokibariki hakuna wa kukilani. Pigia Bwana Yesu sadaka juu ya makofi. Haleluya. Kwa hivyo usikubali kuwa nyama mpendwa siku ya leo. Wale wazee wanajaribu kukukaranga vizuri, wanajaribu kukuwekea kila kitu ama kila viungo ambavyo kitafanya ukuwe mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kukupa mfano mmoja wa nyama, na mfano mmoja wa nyama ni kana kwamba kuna watu kwa hii dunia wanakaa ni kwa ajili ya maisha ya mtu mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu alienda akachukua miungu zake, basi akasema mtu fulani mtakuwa munaishi kwake. Bwana Yesu asifiwe. Pepo haiwezi ishi kwa kiumbe ambacho kinakufa, lakini pepo inaishingi kwa kiumbe ambacho kinapumua. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa maana wewe ni kiumbe kinachopumua, mtu anaenda pahali ataenda achukue mapepo zake ama ingie Illuminati na indirect kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ana indirect kwa maisha yako, basi utakuwa huyo mtu unaona ako mahali pale, unasema na fulani yenyewe amebarikiwa, akonga na gari na mimi hata baisikeli sina, hata wheelbarrow iliharibika haina hata tairi ya kutembea. Uko mahali pale unasumbuka na maisha, unatembea Nairobi unatafuta kazi hakuna, lakini kumbuka yule mzee amekufanya ukuwe nyama. Inua mkono wako, sema leo mimi si nyama. Inua mkono wako, sema leo mimi si nyama. Kataa maisha ya kuwa nyama mpendwa siku ya leo, maana tunaona Pelatia mahali alipoketi kazi yake ni kutumana. Anasema enda kwa fulani umpe ugonjwa wa kuumwa na kichwa, tembea kwa fulani umpe magonjwa, tembea kwa fulani umnyime kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ni wengi wako na madigrii na kwako katika huu mji wa Nairobi, lakini unatembea na wao, yaani mtu amekubebesha gunia ya takataka. Kuna mwingine napanananga na yeye hapa karibu, hapa tu kwa barabara, na nadhania ya kwamba huenda ulipatana na yeye na kuanga amebeba gunia mingi kwa kichwa, na wakati amechoka anazitua chini. Basi wakati wa kuinua huo mzigo aubebe tena, anakuambia umsaidie. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama ushaikutana nayo na huyo mtu kwa mahali hapa tu karibu, ni mwanaume. Basi akikwambia umwekelee huyo mzigo, hata wewe unatoroka. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni mtu ambayo amefanywa kuwa nyama na watezi wake. Wale wazee wa Nairobi walisema akiingia Nairobi asifanikiwe, basi hii mizigo yetu wacha tumpelekee atubebe yange tu. Na unaona ni kama kawaida. Mpendwa, si kawaida. Hata kuingia kwa hili nyumba la Mungu siku ya leo si kawaida. Kuna sababu ambayo imekufanya uingie siku ya leo, na kuna kile Mungu ambacho anataka ujue siku ya leo, ujue kana kwamba Pelatia anakungojea. Pelatia anaendelea na kutumana kwako ili uendelee tu kukuwa na nyama. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma huo mstari unasema ya kwamba tena roho Ikaniinua ikanileta hata lango la upande wa mashariki wa nyumba ya Bwana lililoelekea upande wa mashariki. Na tazama, mahali pa kuingililia palango walikuwako watu 25. Katikati yao nikamwona Yaazania mwana wa Azuri na Pelatia mwana wa Benaya, nao ni wakuu wa watu. Kaniambia, mwanadamu, hawa ndio watu wale watungao uovu na kutoa mashauri mabaya ndani ya mji huu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hao wale wazee wawili ndio viongozi wa watu 23. Bwana Yesu asifiwe. Nao wazee wakati unapoingia katika huu mji ndio wanaokanusha yale mambo ambayo unataka yanakuwa ni kinyume ya chenye ulikuwa unatarajia. Ndio wanaotunga uovu, wanasema huu mtu nataka angongwe na ngali avunjike asiamke kutafuta kazi. Lakini Yesu anakupa neema ya kuingia kanisani na unakombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Bali basi kuanzia siku ya leo ningependa ujue kana kwamba wakati utakataana na hawa wazee, wakati utakaa chini na ukiri ya kwamba Penatia, mimi sikutaki ndani ya maisha yangu, Mungu atakubariki na Penatia atakuwa mbali sana. Penatia atakuwa mbali sana. Mpe Yesu sadaka nzuri ya makofi, maana utakapobarikiwa Penatia atasafirishwa na atakuwa mbali sana na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna yule roho Mungu ataenda kuweka ndani yako. Hata Penatia akisema ungojeke, Penatia asubuhi anakuona ukiwa mzima katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Penatia akisema asema watoto wako hawatasoma, kunatokea mtu mahali anasema mimi nataka kusiponza watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Kile Penatia amepanga kwako kuanzia siku ya leo tunaenda kuikanusha katika jina la Yesu. Maana nasikia kiroho kana kwamba Yesu ataenda kutumana ni kwa ajili ya maisha ya kila mmoja ameingia katika nyumba la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Yesu ametumana siku ya leo. Nimekwambia wakati nilijua kana kwamba nitakuwa nikihubiri siku ya leo, niliambia Mungu anipe tu chenye nitaenda kunena mbele za Mungu, ama ni nini ambacho nitaweza kunena watu wa Mungu wakombolewe. Basi akanipa kuniambia ya kwamba niende niwaangamize Penatia na watu wangu wakombolewe, na Penatia atakuwa mbali sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia siku ya leo, Penatia naye kusumbua tutamtuma makaburini kwa jina la Yesu Kristo. Ningekuwa wewe ningeshangilia na nimpe Yesu sadaka makofi, maana Penatia tutamwangamiza siku ya leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Penatia si mtu mzuri ndani ya maisha ya Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa nikupe mfano. Kuna yule mzee kwa kijiji yenu ama huku Nairobi, pengine ulipoingia Nairobi ulipata analewa, hata jielewangi, hakumbukangi familia yake, na ni mzima, hajawahi lazwa hospitali. Lakini wewe ile mandawa umeendea hospitali hata imepita ile pesa anaendanga kukunywa baa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana Penatia hamtaki huyu mzee, anataka huyu mtu anayeitanishwa na jina la Yesu Kristo asipate kubarikiwa. Penatia anataka ukue nyama, akukarange vizuri ndiposa akapate kukukulia. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia siku ya leo tunakataa maisha ya kukua nyama, na tukikataa maisha ya kukua nyama tunabadilisha maneno ya Penatia alivyotutengeneza vizuri tulipoingia katika huu mji wa Nairobi, akatufanya kuwa nyama, basi tutabadilika, atakuwa nyama, na kitu ambacho kinaitwa nyama hakika hakina uhai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Penatia tutamsafirisha makaburini, na wewe utasimama na utakuwa na jambo la kumwambia Bwana, hakika umenikumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Hakika kwa hii dunia kuna Mungu. Unaposimama na kumwambia Bwana Yesu nikumbuke, Bwana Yesu nifunike kwa damu ya Yesu, Yesu anakusikia. Na kwamba Penatia alikuwa anatumana kwako, anakuja anapata huku kuna damu ya Yesu, na Penatia anatetemeka, Penatia anatetemeka, Penatia anaanguka, Songa mbele, mpe Yesu sadaka ya makofi. Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo mengi ambayo tumeyapitia kama watu ambao tuliokoka. Na basi haya mambo si kupenda kwetu, wala hata si kupenda kwa wazazi wetu, wala hata si kupenda kwa ndugu zetu na dada zetu. Maisha ambayo tunakaa ni maisha ambayo si sehemu ya maisha yetu, ni maisha ambayo tuliwekelewa, ni mzigo ambao tumebebeshwa na mtu mahali. Ndiposa atembeange akiwa anaitwa Songo, atembeange akiwa anaitwa Mbarikiwa, atembeange akiwa anaitwa mwenye pesa, bali anatumia maisha yako kujipa jina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Pelatia wa siku ya leo, kama anajipa jina na jina yako na maisha yako, anajipa jina nzuri, anaitwa Mbarikiwa, Pelatia siku ya leo lazima afe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni maandiko ambayo yananitia nguvu, na maandiko inaniambia ya kwamba wakati walitenda hayo yote, wanakaa mahali pale, wanazunguka, wanaangalia kile ambacho walisema kikae hivi kama kiko namna hiyo. Pelatia tu kazi yake ni kuzunguka. Pelatia amekuwa supervisor kwa maisha yako, anaangalia unapoenenda kona hii, kama kuna mtu wa kukusaidia anakutenganisha na yeye. Unapoenda katika upande wa mashariki, anakutenganisha na yule mtu anaweza kuwa destiny connector. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu ambaye atakufikisha katika hatima yako, anakutenganisha na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo nimekuja na ujumbe unasema kana kwamba nitakutenganisha na Pelatia, na Pelatia atakufa na wewe utaishi kumtumikia Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ujumbe wa siku ya leo ningependa uuchukulie ni kama ujumbe wa kuokoa maisha yako. Vile unavyokaa mpendwa, si maisha ya sehemu yako. Ambia Mungu akupe yale maisha ambayo wakati ulizaliwa ukaitwa fulani, Yesu yale maisha alikuwekea, akupe hayo maisha. Lakini hayo uliwekewa mbele yako ni Pelatia. Pelatia siku ya leo hafe na wewe umtumikie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema ukisoma mstari wa 7, basi Bwana Mungu asema hivi, watu wenu waliouawa ambao nimewalaza katikati yake, hao ndio nyama hiyo, na mji huu ndio sufuria, lakini nyinyi mtatolewa nje katikati yake. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema kuna watu waliingia Nairobi wakitafuta kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na walipoingia kazi walikufa, na mambo ya Nairobi tukawasahau. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa maana wewe uko mmoja na hao walikufa, lakini bado uko hai. Maandiko inaniambia kana kwamba Yesu atakutoa kwa hiyo sufuria, atakuweka kando, na Pelatia ataingia kwa sufuria mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 8 unasema, ninyi mmeongopa upanga, nami nitauleta upanga juu yenu, asema Bwana Mungu. Pelatia kuna kitu anaongopa ndani ya maisha yake. Huwezi pata Pelatia akiteseka, ama huwezi pata Pelatia akitaka maisha ya kuteseka. Anataka maisha ya kifahari. Bwana Yesu asifiwe. Pelatia hawezi kumbali kukaa maisha ya kutangatanga akitafuta kazi. Pelatia anataka maisha mazuri. Anataka wewe tu uteseke. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo, kumbuka Pelatia wako ni ungani, ama Pelatia wako ni yupi, ukamwangamize kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Ukachukua upanga umwangamize, maana maandiko inatuambia Nao wanaogopa upanga. Penatia wanaogopa kuwa nyama. Penatia wanaangalia wakiona ile sehemu unaenda kuna mtumishi wa Mungu ataenda kukukomboa. Nakwambia siku ya leo kunanyesha, lala, usiende kanisa kama umenyeshewa. Ndiposa usipatane na mtumishi atakaye kuokoa, atakaye kutoa katika mikono ya Penatia. Basi Penatia anaweka kizuizi. Patana na mchungaji siku ya Jumapili, namwambia pastor, unajua mimi nilifanya hivi, kulinyesha, sijui nikawa sijaingia kanisani, bali ni Penatia amekutembelea. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kama nimeamua kukuja katika kanisa na ulikuwa na haja na mimi, na ukuje asubuhi nikijiandaa, kama ile jambo ilikuwa inakuleta kwangu ni mambo ambayo ya kuzungumzia ama jambo la kufanya, nitakwambia usubiri niende kanisani unipate baadaye, lakini si unikalishe mahali pale nikose ibada, kitu ya maana, na uenda chenye unakuja kuniletea si faida kwa maisha yangu, si faida kwa mtu, si faida hata kwa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jifunze ya kwamba wakati unapoamka, hata kama hali iko namna gani na umeamua uingie katika kanisa, angalia Penatia asikuzuie, angalia Penatia asikuwekee ukuta. Anakuwekea ukuta ili uendelee na kuwa na nyama. Wakati tunakuanga na sherehe hapa kanisani, haleluya, nilisikia ya kwamba tutaongelea mambo na sherehe ya Come Together. Wakati tunakuanga na sherehe, tunaoingia katika upishi wa asubuhi, kuna kuanga na nyama, na sana sana tunapenda kuifunika. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kuifunika ndio Penatia na kufanya. Anakufunika ili uchemke vizuri, uive vizuri, akienda kukukula asipate uko mbichi. Bwana Yesu asifiwe. Anakufunikia hapo uive vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usikubali kuwa nyama, mpendwa. Siku ya leo nimekuletea ujumbe ambao ni kwa kujiokoa wewe nafsi yako. Usikumbali ukaliwe na maisha ambayo yanakuweka kiwango ambacho si chako. Enenda kiwango ambacho ni chako. Kaa chini ndai ambacho kile Mungu ambacho amekusudia kukupea. Kama ni maisha mema, dai maisha mema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wacha siku ya leo kile ambacho tumejifunza tukakipalilie kwa mioyo yetu, na tuangalie ya kwamba ile njia tunaenda nayo, kama kuna Penatia mbele, basi kama utamuona Penatia mbele yako, utajua jinsi ya kuweva, utafute njia nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Ukimuona Penatia utarudi na nyuma, utafute njia zingine. Bwana Yesu asifiwe. Kuna huo mstari ambao ni wa kumalizia. Hiyo Ezekieli inasema ya kwamba mstari wa 10 unasema, mstari wa 11 unasema, mji huu hautakuwa sufuria lenu, wala ninyi hamtakuwa nyama ndani yake. Nitawahukumu katika mpaka wa Israeli, nanyi mtajua ya kuwa mimi Bwana, kwa maana hamwendi katika amri zangu, wala hamjazishika hukumu zangu, bali mmetenda mambo kama hukumu za mataifa wanaowazunguka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo maandiko inasema kana kwamba kuanzia siku ya leo huu mji wa Nairobi hautakuwa sufuria, wala sisi hatutakuwa nyama ndani yake, bali hao wanaketi na kutunga uovu, maandiko inasema watahukumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Penatia anapoenda kuhukumiwa, nawe chukua hatua, usonge mbele. Chukua hatua umwambie Mungu nikumbuke. Chukua hatua ya kumwabudu huyu Yesu. Chukua hatua Ya kunena na madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Chukua hatua ya kuweka dhabihu kwa madhabahu, ndiposa Yesu angalie aone kana kwamba kuna sadaka inaongea kwa madhabahu, atakuondolea Pelatia. Bwana Yesu asifiwe. Na nitakwambia wakati Pelatia anapoondolewa, wewe utakuwa mbali sana. Bwana Yesu asifiwe. Mstari huo wa kumalizia unasema, ikawa nilipotoa unabii, Pelatia mwana wa Benaya akafa, ndipo nikaanguka kifundifundi, nikalia kwa sauti kuu, nikasema, He Bwana Mungu, je, utawakomesha kabisa mabaki ya Israeli? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo huu ni unabii ambao nimetumwa siku ya leo nikutangazie kana kwamba Yesu ataenda kukutoa mahali pale. Basi anapokutoa mahali pale, Pelatia wako atakufa. Bwana Yesu asifiwe. Basi Pelatia kifa ama Pelatia kikuondokea katika maisha yako, utaanguka kifundifundi, utamwambia Yesu nakushukuru kwa maana umeniondolea mlima. Yesu nakushukuru kwa maana umeniondolea mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati unapokaa, wakati unapotembea, kumbuka Pelatia wa siku ya leo utaenda kumwangamiza. Basi ukiangamiza Pelatia wa siku ya leo, usikose kutoa shukrani ndani ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kutafuta kazi na uipate, usisahau kutoa saka ya shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikutendea kwa jambo ambalo Pelatia amekubebesha kama mzingo, na Yesu atue huo mzingo, usisahau kumwambia Bwana ni asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ningependa kusema kana kwamba Mungu atubariki na atuinue. Basi tukienda kutamatisha, tusome Isaya 33. Isaya 33 mstari ni huo wa 8 unasema, njia kuu zimeachwa, msafiri amekoma, ameyafunja maagano, ameidharau miji, amjali mtu. Tarudia tena, njia kuu zimeachwa, msafiri amechoka, amekoma, ameyafunja maagano, ameidharau miji, amjali mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Pelatia ataenda kuchoka na maisha yako, maana ule mzigo amekuwekelea, hata wewe utaenda kuchoka na huo mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame tu kwa miguu yetu na Mungu atakuwa wa kutubariki. Unaweza mwana wa Mungu, unaweza mambo yote, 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 unaweza mwana wa Mungu, unaweza Nikitoka hapa ningependa kubariki watu wawili ama watatu waliolemewa na mambo ya Pelatia. Kama unasikia kuna Pelatia anasumbua maisha yako, kama unasikia kuna Pelatia amekufanya kuwa nyama, njoo mahali hapa nikuombee na Mungu ataweza kukubariki. Wanaosikia kuna Pelatia anawasumbua, songea kwa madhabahu tuombe na wewe, na Mungu ataweza kukubariki na Mungu ataweza kukuinua. Wale ambao Pelatia amekuwa akiwakalia, wale ambao ukiangalia hivi unaona ni kweli Pelatia ni kama ako na sehemu ya maisha yangu, nasikia kana kwamba Pelatia anakusumbua mahali, songea tu kwa madhabahu, songea tu mbele na Mungu ataweza kukubariki. Asante Bwana Yesu. Bwana najua ataenda kutenda na Bwana najua ataenda kutuinua kiwango kingine. Naomba basi, kama umemwangamiza Pelatia wa kwako, naomba sisi sote tukapate kumheshimu Mungu na tukapate kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Tuamini na tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru, tunakuinua, tunasema ni asante umbali umetutoa. Yesu, tangia tulipoanza ibada yako Bwana, tulikuita ukatutangulie, na hakika Bwana umetutangulia. Asante ni kwa maana tumekuona ukitenda. Mfalme, hata wakati wa neno tumekuona ukituangalizia Pelatia, nasi tumepenya kiroho. Asante Bwana Yesu, ni kwa maana tumeona jibu lako la karibu. Hakika umetutendea, umetuinua Mfalme uishie milele. Tunakushukuru na kusema ni asante Bwana. Naomba ni kwa ajili na neno lako Mfalme, hakika Bwana Roho wako Mtakatifu akalipalilie, ndiposa Pelatia wa siku ya leo anapotuinukia mara tena, kwa maana tumekumwangamiza Jehova, akituinukia mara tena Jehova, Roho wako Mtakatifu akashike upanga ambao umenolewa kuwili kwa ajili ya kumwangamiza. Asante Bwana Yesu, ni kwa maana unatushika mkono pia wanaotutazama katika mitandao Bwana Yesu, Pelatia hadi wakalia Bwana Yesu, naomba katika jina la Yesu, hakika wakaone nguvu zako, hakika wakapate kumwangamiza kirohoni